3, 2, 1.
Tanzania yetu ni nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni.
Kigoma msilale, lale lale, Kigoma msilale, bado mapambano. Katika kuhakikisha kampeni yetu inafanikiwa, ni dhahiri tunahitaji kuwa mabalozi walio tayari kujitoa kuleta mabadiliko. Mabalozi hawa mmewaita kwa jina la wana mabadiliko, ambao ni wanajamii miongoni mwenu mliokubali kujitolewa kubadili tabia ya kukataa ukatili, kusambaza ujumbe wa kupinga ukatili na kuanzisha mijadala ya mabadiliko ya tabia za miongoni mwetu za kufanyiana ukatili. Na nimeambiwa lengo lenu mnataka mabalozi hawa wana mabadiliko 150,000 katika mkoa huu. Hii ni takwimu kubwa na matamanio makubwa. Na mimi hapa nilipo leo nitaungana nanyi kama mabalozi mwana mabadiliko wa kwanza, na niwaambie hivi, nitasaini fomu yangu rasmi hapa hapa ya wanachama kwenye harakati hizi za wana mabadiliko. Nitoe rai kwa wananchi na nyinyi msaini pamoja na mimi hizi fomu. Hakuna kulipia, ni moyo wako tu ndio mtaji. Wangapi watasaini pamoja na mimi tafadhali? Wangapi watasaini pamoja na mimi tafadhali? Ili mabadiliko haya tuyaanzie sisi hapa siku hii ya leo, tuwe wana mabadiliko. Ndugu zangu, ni imani yangu kwamba kampeni hii kwa namna mlivyojipanga italeta mafanikio makubwa na hivyo kuwa mkoa wa kwanza, yaani mkoa wa kwanza wenye kampeni ya aina yake katika kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na wasichana hapa nchini. Jamani, heshima hii ni kubwa, mnaingia kwenye historia ya kuwa mkoa wa kwanza. Kigoma oye! Lakini pamoja na kampeni hii, naomba niwape taarifa kuwa utafiti wa kitaifa kati ya mwaka 2009 hadi 2024 umeonyesha kupungua kwa ukatili wa kingono kwa watoto wa kike kutoka asilimia 33 hadi 11 na kwa watoto wa kiume kutoka asilimia 21 hadi asilimia 5. Bado kwenye baadhi ya maeneo viwango vya ukatili huo viko juu na vinahitaji mikakati mipya na mizito, na hakuna aliyefanikiwa kumaliza huo ukatili. Umepungua, na hapa nimemsikia Yasini wa Kivulini akitoa takwimu za Kigoma ilivyokuwa, lakini bado tuna shida ya ukatili kwa sababu pamoja na kupungua bado namba zipo na zipo juu.
Na kampeni hii inafadhiliwa kupitia mradi wa ushirikiano wa Wezesha Binti ambao unalenga pia kuwezesha wanawake na wasichana. Na kampeni hii imetengenezwa pia kwa ushirikiano na mashirika ya wanawake na vijana kwa mkoa wa Kigoma, ambayo ni shirika la kutetea haki za wanawake Kivulini, Women Promotion Center, BACAID pamoja na DRST, kwa ambayo hayo ni machache tu lakini yako mengi. Na kuzindua kampeni hii ni mojawapo ya shughuli nyingi ambazo ama nguvu nyingi ambayo imewekwa kwenye kuhakikisha tunakuwa na maendeleo endelevu. Na kampeni hii kwa maana ya eneo inatekelezwa katika halmashauri tano ambazo mradi wa Wezesha Binti unaendelea kwa sasa, ambazo ni Kigoma mjini, Kigoma vijijini, Kasulu mjini, Kasulu vijijini na Kibondo.
Lakini ukiangalia takwimu za taasisi ya takwimu ya taifa kwa mkoa wa Kigoma 2016 kiwango cha ukatili kilikuwa asilimia 61, lakini kimepungua mpaka asilimia 34. Lakini pia ukiangalia kiwango cha mimba za utotoni kimepungua kutoka asilimia 32 mpaka 17. Hiyo ni kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali inayoongozwa na Dr. Samia, lakini na kazi yako kubwa na sisi wote. Pia kumekuwa na ongezeko la utoaji wa taarifa katika madawati ya jinsia, ambacho ni kielelezo cha ongezeko sio wa matukio, lakini ongezeko la uelewa na watu kutokunyamazia ukatili.
Launching this campaign is one of the many efforts that reflects our shared belief that sustainable development can only be achieved if we work with others.
Bado sijasikia shangwe kama umeme umerudi. Haya, twende, piga makofi tena.
Wote mnapiga. Piga makofi, piga. Wote